Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa chuma cha Mjerumani Ibrahimu Ambokile. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, hasa kubwa zaidi bwana, unafahamu wekundu wa Msimbazi Simba na Coastal Union, nini kitaenda kujili? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako, ili usilele matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Yanapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa bwana kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanasafirisha mara tatu ndani ya wiki moja, lakini kama haitoshi gharama zao ni kitonga, yani mseleleko. Lakini kubwa zaidi bwana, ukisafirisha mzigo wako na Jaba utaingia kwenye draw ya kushinda zawadi. Draw inachezeshwa kila baada ya wiki mbili, lakini kuna draw kubwa ambayo hiyo ni kabla ya sikukuu ya Idi. Mambo yatakuwa mazuri kwa mshindi kwa sababu atapata zawadi nyingi mno. Cha kufanya ni kwamba agiza sasa mzigo wako na Jaba kutoka China kuja Tanzania ili uweze kujishindia zawadi kem kem. Brother, chuma cha Mjerumani, uko vizuri?
Yeah. Mimi nashukuru Mungu niko poa sana.
Ndio.
Sijui kwenu Data Sports.
E bana, Data Sports kama ulivyokuja, nadhani umeona kila mtu ana afya njema.
Ah, nimeona.
Ndio.
Nimeona. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Lete maneno.
Maneno ni kuelekea kwenye mchezo wa Simba baada ya kukamuliwa sare na Azam FC wana lambalamba oka mikate ya jiji, anakwenda kukutana tena na Coastal Union wagosi wa ndima.
Yeah.
Kwako huu ni mchezo wa aina gani Ambokile?
Yeah, mechi ya Simba na Coastal Union kwa vipindi tofauti tofauti imekuwa ni mechi ambayo kuna wakati inakuwa ngumu, kuna wakati inakuwa ni mbovu kupitiliza.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni maisha ambayo ni kama timu ambazo zimezoeana, inategemea namna gani ambayo siku husika ya mchezo.
Yes. Yeah.
Lakini ukitazama kwenye mechi iliyopita Simba Sports Club iliruhusu sare ya Coastal Union ya Tanga KMC.
Ndio. Yes.
Hii mechi nyingine ambayo inapigwa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Yeah.
Naweza nikasema Simba inakutana na Coast ambayo walao imejitafuta na kujipata kwa sehemu.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Simba ni ngumu kwa asilimia fulani, kwa sababu cha kwanza wanakosa mbavu bora.
Ndio. Yes.
Ya, kuna 50-50 pia hata kwa mtu Nabii Elia Mpanzu kama huenda akawepo masiwepo, lakini mtu kama Che Fondoh Malone, lakini mtu kama Musa Kamara ambaye amekuwa na ubora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, alipata majeraha fulani hivi ya mchongo kwenye mechi dhidi ya Azam FC, lakini kumisi kwa Musa Kamara ni kama naona ni pengo fulani hivi ambalo Simba huenda likawa kwa siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa eneo zima la goalkeeping la Simba, Manula ambaye haeleweki maisha yake ndani ya Simba, lakini Ali Salim Katoro yeye ukiangalia ni goalkeeper ambaye ana ubora lakini hamfikii sana Musa Kamara.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio.
Yaani ni goalkeeper ambaye kama konda dereva yeye ndo kwenye mechi hiyo ni kwamba yeye atakosekana, lakini anakwenda kudaka conductor ambaye kazi yake ni kudai chenchi, tunakutambulisha vituo.
Yes. Yes.
Sasa naona kabisa kwamba hii ni mechi ambayo ni 50-50 Simba kushinda.
Ndio.
Hii mechi ni 50-50 Simba kushinda.
Ndio, ni 50-50 Simba kushi.
Ila ili Simba ishinde, kikubwa zaidi ni kuweza kuiforce Coast ambayo chini ya kocha Juma Mwambusi katika maeneo yote somehow imejirekebisha kutofanya makosa na kuweza kutumia nafasi ambazo walau kwa uchache wake wanazitumia kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Okay.
Yes.
Bana, sasa hapa mimi nataka kufahamu, unafikiri kama Simba wakipata katokea sare kwenye huu mchezo dhidi ya Coastal Union, pataeleweka pale kweli Msimbazi?
Dabi ni dabi, na dabi kwenye mechi nne imekuwa na mwenyewe Yanga Afrika.
Yes. Yeah.
Sasa kama ikitokea Simba kwenye matokeo yake dhidi ya Coastal Union yakiwa si mazuri na ikatokea, maanake ukweli sio pingika, mechi ya dabi ni wachezaji wa Yanga wao waamue wanataka kushinda au wanataka kupata sare au wanataka kufungwa.
Yes. Kufungwa. Kwa nini wachezaji wa Yanga wasiamue wakati nao Simba wanaitaka hiyo dabi? Yani wote wanaitaka dabi.
Kwa namna ambavyo dabi hii ilivyo, kama kweli inatokea Simba ina siku nzuri kazini, Yanga ina siku nzuri kazini, Simba kufungwa goli 3 kuendelea mbele kawaida.
Ndio. So dakta. Ala.
Yaani ndio ule ukweli. Yaani Yaani hiyo siku Azizi anautaka mpira, Pacome anautaka mpira, Simzinze ndio yule Msimba, kule Dube ndio yule balaa.
Ndio, Pacome anautaka mpira. Anautaka.
She kwa defenders wa Simba goli nyingi.
Ala, ala.
Sababu ya quality na kukosa utulivu kwenye kujilinda kwa Simba ni changamoto.
Okay.
Unanipata vizuri?
Vizuri sana.
Hasa wanapokutana na timu ambayo ina uwezo bora wa kuhoji maswali ya msingi kwenye defenders wa Simba, wana changamoto hiyo.
Okay.
Sasa ikitokea hawa ambao nimewataja wana siku nzuri kazini, Simba kufungwa ni jambo ambalo linahitaji muda tu.
Ndio. Lakini wewe chuma cha Mjerumani, kwa nini haujawatazama akina Nabii Elia Mpanzu, akina Dese Mukwala, akina Ateba Leonel Mbida, kama na wao wanautaka mchezo?
Yeah.
Yanga hawawezi kufa.
Kwa namna ambavyo ninavyotazama mimi, safu ya ushambuliaji ya Simba ni safu ambayo inahitaji maombi sana tarehe 8 ili iwe na siku nzuri kazini.
Yes. Ala. Okay.
Wale hata wawe bora vipi, shida ambayo ilikuwa nayo ni moja tu. Wanaweza wakaja Simba na nidhamu nzuri sana kucheza na Yanga, lakini nidhamu ya kutumia nafasi ama bora wa kutumia nafasi ndio Simba waliokuwa nao, tofauti na Yanga Africans.
Okay.
Na nalisema hili kutokana na science ambayo haidanganyi.
Yes.
Leo hii Yanga Africans ukimchukua mchezaji mmoja mwenye idadi ya goli nyingi kuhusika nazo ni Dube ambaye ana goli 17.
Yes. Yeah.
Wanipata vizuri?
Sana.
Ukija ukimchukua Clement Mzize ana takwimu zake bora kabisa. Pacome ana takwimu zake bora sana. Ukigusa hao wenye 5 5 4 2 wako wa kutosha. Sasa wakiwa na siku nzuri wote kazini, ndio maana nasema mechi ya dabi Simba wao, amini Yanga wao waamue leo wanataka kucheza mpira kweli. Simba hata waamue kucheza mpira kweli na Yanga wao waamue kucheza mpira kweli, ni ngumu kuona Yanga kufungwa.
Okay.
Unanipata vizuri?
Yes.
Na hii mechi ya dabi ikitokea Simba imefungwa mara 5 mfululizo, hiyo vita mimi sitaki kuishuhudia ya wanachama na washabiki wa Simba, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinavyoendelea katika mioyo ya wanachama na washabiki wa Simba ambao wanajua mpira kweli, wanajihoji mpaka leo, viongozi wetu ni kweli wameruhusu tufungwe na Yanga mechi 4 mfululizo?
Yes.
Sasa ikitokea wafungwe 5 tena, maisha ya mangungu magumu Simba Sports Club.
Ya tano mfululizo.
Amini ninachokwambia.
Bana, maneno hayo ya chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Lakini hapa tunatazama mchezo wa Wekundu Msimbazi Simba na Coastal Union. Coastal Union ndio wenyeji wageni, ni klabu Wekundu Msimbazi Simba. Sheikh Amri Abeid pale Arusha, kitawaka kweli kweli. Je, Simba atakubali kuingia kwenye dabi akiwa kichwa chini au Simba ataanza kumpiga Coastal Union ili confidence lakini pia saikolojia ya wachezaji iwe sawa kuelekea kwenye dabi? Shughuli ni nzito kweli kweli. Turejee kwenye mchezo wa Coastal Union na Wekundu Msimbazi Simba. Ibrahim Ambokile, unafikiri nini hasa ambacho huenda kikawa surprise kuelekea kwenye huu mchezo?
Yeah. Surprise kubwa ni endapo kama Simba ikifungwa na wagosi wa ndima.
Okay.
Kama ikifungwa, ninaiona hata nguvu kuelekea dabi itakuwa ngumu sana.
Yes.
Ambacho naweza nikakisema ni kwamba Simba wanatakiwa kuwa na umakini zaidi wanapocheza na Coast, kwa sababu cha kwanza ligi inaelekea ukingoni.
Very sure. Yes. Yeah.
Kila timu haina cha kupoteza kwa hivi sasa, njoo na kuja. Sasa ikitokea Simba wanapokwenda kushambulia, wanapofukuza mwizi wakumbuke kufunga mlango.
Yes. Kufunga mlango. Yes.
Sawa, kwa sababu cha kwanza defensive wa Simba, central defender wale wote kwa asilimia kubwa kweli wana utulivu, ila ni wazito.
Yes. Very sure.
Ukimtazama mtu kama Chamou Karaboue, ukimtazama kama Abdulrazak Hamza, kweli wana utulivu wakiwa na mpira, sawa, lakini ni mabeki ambao wana changamoto wakikutana na watu wenye spidi. Wakikutana na watu wenye spidi, Coast haina cha kupoteza.
Wenye speed, okay. Okay.
Ndio maana nasema moja kati ya magoli ambayo tumeyashuhudia Simba wakiadhibiwa msimu huu wa ligi kuu, si ndio?
Ndio.
Ni magoli ambayo yanayotokana na transitional attack. Yaani Simba inaposhambulia ikinyang'anywa, watu wakipiga mua, ndio yale yale piga cross nyuma yao ya kina Feitoto.
Yes.
Unaona kuna changamoto ya kugeuka na kupana kwamba nani anakuwa namba 4, nani anakuwa namba 5 wa kumwelekeza mwenzie. Sasa kazi mimi nakuja kumaliza kazi.
Ndio changamoto ambayo ipo.
Okay.
Wale ambao wamecheza mpira watanielewa.
Yes.
Yaani ukiondoa mtu ambaye ameusoma mpira kwenye kitabu, kuna utofauti ambao upo. Unajua mtu ambaye ameusoma mpira kwenye kitabu hata kupata mafanikio, yes, anaweza akafanikiwa ni yale ya bahati nasibu.
Okay.
Ndio kama kina Jose Mourinho.
Yes.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Lakini mtu ambaye ameusoma mpira na ameucheza mpira atakuwa anakuelekeza kitu sahihi zaidi kuliko yule ambaye darasani from nowhere anakuja kufundisha. Kwa sababu anajua.
Kufundisha, okay.
Kwa sababu wakati anacheza yeye, kama alikuwa ni beki, anajua namna gani ya kupangana.
Okay.
Licha kuwa hata darasani anaweza akakuofa hicho kitu, lakini hakiwi kwenye uhalisia sana kama yule ambaye amecheza. Unanipata vizuri?
Sana.
Na ndio maana ifika mbali zaidi watu wakasema jamani, ambao wanachambua mpira wao wamekwisha cheza mpira. Lakini haimaanishi kwamba ambao hawajacheza hawana madini, no. Wana madini vizuri sana.
Ndio.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kwa Simba Sports Club wanapokwenda kushambulia wakumbuke kulinda, kwa sababu Coast wanaweza wakaipa Simba surprise muda wowote.
Sana. Ndio. Yes.
Kama walifanikiwa kuipa surprise Simba kwenye mechi dhidi ya KMC, inawezekana pia kama Simba isipokuwa makini, Sheikh Amri Abeid Arusha ilikatokea hili.
Yes.
Ila kikubwa, ili Simba iingie na confidence ya hali ya juu, licha ya kuwa kwenye dabi Simba inaingia kama underdog, lazima ishinde dhidi ya Coast.
Yes. Yes. Hapo Simba kuingia kama kwenye underdog.
Ikishinda dhidi ya Coast, yes, yes, ndio ukweli usiopingika shehe.
Underdog. Ah. Wana Simba wapendi kabisa kusikia maneno.
Nisikilize, ukiangalia kwenye mechi zote takribani 109 ambazo Simba na Yanga wamekutana, Yanga imeshinda mechi nyingi kuliko Simba.
Yes. Yanga imeshinda mechi nyingi, ni kweli.
Sasa unabisha nini she? Mpira ni science, au unashika hii hapa. Hii ni petroli, kuweka moto inawaka, ndio mpira ulivyo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo Simba inaingia kwenye mechi hii ikiwa kama underdog.
Vizuri sana.
Sasa confidence ya kwanza lazima waipate kwenye mechi dhidi ya Coast.
Okay. Yeah.
Kama ikifanikiwa kushinda Simba, hata kama inakwenda kucheza na Young Africans, bado Young Africans itakuwa iko kileleni na Simba ina mchezo mmoja mkononi.
Yes.
Bado underdog uko pale pale. Unanipata vizuri?
Sana.
Sasa hii ni mechi ambayo kama ikitokea Simba haijapata matokeo bora dhidi ya Coast, kila mwana Simba anajua hii mechi tunakwenda sisi tunaandaa timu. Hii mechi ya dabi ya Kariakoo, kila mmoja atakwenda, jamani tunaenda kweli kwenye mechi.
Yeah.
Maanake ushindi wa Simba dhidi ya Young Africans ni bonus.
Yeah.
Utaki ndio ukweli halisi. Ni bonus.
Yes. Yeah.
Ni bonus. Na hii mechi itakuwa ni ya kimbinu sana ya dabi. Ni ya kimbinu sana kufikiana kwa wakati ili kupunguzana makali ya mwanzo.
Yes.
Amini ninachokwambia linakwenda kutokea.
Sawa. Na kwa kumalizia tu, unafikiri labda Simba wanaweza wakabadilisha walau kikosi chao? Sababu mara kadhaa nimekunukuu ukisema Simba ana kikosi cha kauka ni kuvae, chanika ni kushone, kuelekea kwenye huu mchezo, alafu ana siku chache anakwenda kukutana na Yanga.
Yeah. Ni kuvae, yeah. Ndio.
Umeuzungumza japokuwa kwa uchache sana kwamba ni mchezo mgumu sana. Simba unafikiri anaweza kubadilisha kikosi ili atunze energy ya wachezaji wake kuelekea kwenye dabi, na akifanya hivyo Coastal Union inaweza kawa na bora wa kupata matokeo?
Kwa mimi ninachokiona kwa kikosi cha Simba ambacho chanika ni kushone, ukiondoa mabadiliko haya ambayo yametokea ya wachezaji wao kutokuwa kamili gado, mtu kama Che Fondoh Malone na Musa Kamara, sitegemei kuona mabadiliko mengine hapa yakitokea.
Yes.
Kama yakitokea, Simba kushinda kwake dhidi ya Coast itakuwa ni kwa mbinde sana, kwa sababu wachezaji ambao wako nje, ukiondoa hawa ambao ni lineup ya kwanza kocha Fadlu Davids, bado ukiangalia ni wachezaji ambao wanaipa confidence timu yoyote wanayokutana confidence kwamba tunaweza kushindana Mukwala.
Okay. Yes. Okay.
Edwin Balua ni wa kwetu, Chasambi ufamilia, tutashindana naye tu.
Edwin Balua. Yes. Yeah.
Unanipata vizuri? Kwa sababu kama akifanya rotation hapa, Puru ametoka si ngoma kaanzia benchi, si shehe, hii mechi itakuwa ngumu sana.
Yes. Ndio. Okay.
Kwa sababu ukitaka uweze uone kuwini kwa ama kutengeneza bato kwa hizi timu kubwa, weka wazawa wengi.
Yes.
Kwani mechi ya Singida Black Stars na Young Africans ilikuwa mbovu kwa sababu kwa upande wa Singida, kwa sababu walianza na wazawa wengi. Alafu kibaya zaidi hawana mechi fitness. Kibaya zaidi quality zao ziko chini.
Ziko chini.
Mechi ikawa mbovu vibaya mno. Tazama ule mkeka wa pili. Yanga ikabidi wakae kwanza kujifikiria, oya tukizubao na equalize lingine hao.
Sana.
Unanipata vizuri?
Sana.
Sasa ambacho tunachokiona kwa Simba kweli kikosi chao kauka ni kuvae. Hakihitaji rotation, yani kikubwa Simba waombee mechi ya Coast. Wachezaji wao Kibu Dennis na Mpanzu watoke salama salimini.
Yes.
Wakiumia hiyo mechi tarehe 8, ule uwanda dogo unakuwa ni square. Mimi ninachokwambia.
Bwana, tuweke nukta hapo hapo. Bwana, Simba wakifungwa na Coastal Union na ikatokea wakaumia kina Kibu Denis Prosper, Elia Mpanzu, basi kule inakuwa Anadog Square. Mambo ni mazito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, tusubiri dakika 90 za Coastal Union na wekundu wa Msimbazi Simba zitakuja kutupa nini, lakini wakati tunazungumza hapa nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu bwana, miaka 10 ya 10 hizi. Nunua bati wewe ili aje kutambaa nayo kijana wako. Ibrahim Ambokile, wakati mwingine tena.
Yeah. Shukrani pia.
Kwa heri.